Karibu mtazamaji wa ITV. Hapa ni eneo la mkoa wa Arusha ambapo kuna kongamano la vijana wanaozungumzia swala zima la mazingira. Waandalizi wa kongamano hili wanaelezea malengo yake na namna ambavyo vijana wanaweza wakasaidia katika kuhakikisha kwamba swala la mazingira linatiliwa mkazo.
Mimi naitwa Allen Otaro na mimi ndiye mwasisi na mkurugenzi mkuu wa CYNESA. CYNESA ni Catholic Youth Network for Environmental Sustainability in Africa au mtandao wa vijana wa Katoliki kwa mazingira endelevu Afrika. CYNESA imeanzishwa mwaka wa 2012. Tumeanza Kenya, ila sasa hivi tuna chapters au branches za CYNESA katika nchi 10. Kenya, Tanzania, Zambia, Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, Zimbabwe, South Africa, Cameroon, Ghana na Nigeria. Na lengo la CYNESA ni kuunganisha vijana wa Katoliki kutoka bara lote la Afrika kufanya kazi pamoja katika kufanyia kazi ishu ya kutunza mazingira. Na kanisa Katoliki lina mafundisho mengi katika ishu ya kutunza uumbaji, lakini ukiangalia kwenye bara la Afrika, population kubwa ya watu wanaoishi Afrika ni vijana. Ukiangalia katika nchi zote za Afrika 54 kutakuwa kuna sehemu nyingi sana ambazo unahitaji kutengeneza mtandao ili watu cha kwanza wakafahamiana, wajue nini kinaendelea sehemu gani, kwa sababu changamoto ambazo kwa mfano ziko Arusha zitakuwa zina utofauti kidogo kulingana hata zile changamoto ambazo ziko kama Dar es Salaam au Nairobi au Mombasa, kwa sababu zile sehemu pia ni tofauti. Kwa hiyo ule mtandao unasaidia watu kuelewa nini kinatokea wapi na hatua gani tuchukue wapi, cha kwanza. Cha pili, pia tunashirikiana na watu wa dini tofauti tofauti. Ndio CYNESA tunawalenga vijana wa Katoliki, lakini baada ya hapo hao vijana wa Katoliki wanakwenda kushirikiana na vijana wenzao wa kutoka madhehebu mbalimbali ya Kikristo, lakini pia watu wa dini tofauti tofauti.
Mimi ni Dr. Camillus Kasala, ninafanya kazi Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, kwa kifupi inajulikana kama TEC. Sote tunajua kwamba mazingira, sehemu kubwa ya mazingira ni uhai. Ni uhai wa miti, ni uhai wa wanyama, ni uhai wa mimea, ni uhai wa wadudu, majani na kadhalika. Na siku zote uhai unachukua muda kukua. Tukichukulia kwa mfano miti, miti mingine inachukua miaka 5, mingine 10, mingine 20, mingine 30, mingine 40, mingine 60, mingine hata mpaka 100. Sasa swali linakuja, huyu binadamu anayezaliwa sasa au huyu binadamu aliyezaliwa miaka 5, miaka 10, miaka 20 iliyopita, tunasema huyu binadamu ambaye ni kijana, bado umri wake upo, ataendelea kuishi miaka 10, miaka 20, miaka 30. Sasa yeye baada ya miaka 10, 20, 30 ndio ataendelea kuwepo huyu kijana. Kwa hiyo sisi ambao ni watu wazima, sisi ambao tunazeeka, baada ya muda hatutakuwepo. Kwa hiyo ni lazima tuwape fursa, nafasi vijana wajipangie maisha yao ya baadaye ili waishi vizuri. Na kujipangia maisha yao ya baadaye maana yake ni kutunza mazingira. Tukiyaharibu mazingira watakuja kuishi namna gani? Kwa hiyo ndio nafasi ya vijana katika kuhakikisha kwamba uhai na mazingira vina.
Mimi kwa majina naitwa Padre Dr. Juvenalis Joseph Wenga, ni katibu mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki Arusha. Semina hii imekuja wakati mwafaka kabisa kwamba sasa tunahitaji kuangalia kwa umakini kabisa swala hili la mazingira. Tukisoma hiyo waraka huo wa Baba Mtakatifu Francisco anaotuelezea kuhusu juu ya mazingira, tufanye nini kwa ajili ya kuweza kuhifadhi mazingira ili mazingira pia yaweze kututunza sisi. Tumeangalia katika maandiko matakatifu tukaona jinsi ambavyo Mungu aliumba ulimwengu wote akamkabidhi mwanadamu. Kwa hiyo tuna wajibu ule wa uwakili, kama nilivyosema, stewardship, uwakili, kwamba vyote ambavyo Mwenyezi Mungu ameviumba ametupa sisi kama binadamu tuweze kuvitunza, ili viweze pia na vyenyewe kututunza sisi. Mathalani mazingira mazuri, ili tuweze kutunza mazingira afu mazingira pia yaweze kututunza sisi. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia jinsi ambavyo kama wanakanisa tunaweza kuweka katika matendo waraka huu wa Baba Mtakatifu Laudato Si ambao utatusaidia sana katika kutunza mazingira.
Baadhi ya wawakilishi wa vijana nao wanazungumzia umuhimu wa vijana kupewa nafasi katika kutunza mazingira, lakini kutumia rasilimali zilizopo kwa ajili ya maendeleo yao na nchi zao.
Kwa majina naitwa Pamela Masai, ni mjumbe katika bodi ya wakurugenzi wa taasisi inaitwa Catholic Youth Network for Environmental Sustainability in Africa, kama inavyosomeka CYNESA. Leo tuko hapa Mtakatifu Carolus kwa ajili ya maadhimisho ya siku ya vijana ambayo imeletwa kwa ajili ya kuja kutekeleza wito wa Baba Mtakatifu Baba Francis, ambaye tunafahamu alituandikia waraka unaoitwa Laudato Si. Nafahamu sisi sote hivi karibuni kumekuwa na kampeni mbalimbali, kampeni nyingi zinazohusiana na masuala ya mazingira, mabadiliko ya tabia nchi. Tumeona kilio kikubwa cha dunia ni namna ambavyo dunia inaathiriwa na mabadiliko ya tabia nchi. Lakini sasa sisi kama vijana ambao tuko CYNESA, ambao tunayaishi maandiko ya Laudato Si, ambayo inatusihi tujaribu kubadilisha tabia, mienendo na matendo yetu ili yaweze kuisaidia dunia kwa ujumla. Kama wote mnavyofahamu, sisi tumekuwa watumiaji wazuri wa rasilimali, tunaita rasilimali ambazo zinatokana na misitu, ambapo kwenye misitu tunafahamu tunakata miti kwa ajili ya mbao, tunakata miti kwa ajili ya kuni, tunakata miti kwa ajili ya kutengeneza mpaka karatasi. Ni kweli zinatusaidia. Kwa upande mmoja tunaboresha infrastructure, lakini kwa upande wa pili tunaathiri sana kizazi kinachokuja. Kwa hiyo wito wa CYNESA na wito wa sisi kama viongozi ni kuendelea kuwasukuma vijana kuelewa zaidi kwamba kuna matendo ambayo tunaweza kujaribu kuyaboresha au kuna vitu tunaweza kujaribu kuviboresha ili viweze kuisaidia dunia kuondokana na hii kuathiri dunia hasa kwenye swala la mabadiliko ya tabia nchi. Lakini cha mwisho ambacho tutakwenda kukiangazia hapa ndani ni kuna programu ambayo ni ya ubunifu ambayo baadhi ya vijana watakuja kueleza hapa, ambao tayari wameshafanya, namna gani ya kutumia zile bidhaa ambazo au vitu ambavyo vinaathiri mazingira. Kwa mfano, matumizi bora ya vitu vya plastiki, hasa chupa, namna gani tunafanya recycling, au ni namna gani au namna bora ya kuzuia au ya kujizuia kutumia zile vitu ambavyo vinaweza kuzalisha taka ambazo zinaweza kuiathiri dunia kwenye ardhi au kwenye eneo la juu.
Kutoka hapa mkoani Arusha, mimi naitwa Asiraji.